Baada ya kufika Desderia Hoteli, mhudumu aliwaletea menu na Jerry akamuuliza, "Malkia wangu, utakula nini?" Lucy akajibu, "Nitakula makange ya samaki na ndizi moja." "Sawa mama, na mimi nitakula kama wewe." Kwa aibu Lucy akatabasamu na kumjibu, "Sawa." Jerry akamuuliza, "Malkia wangu, niambie, nifanye nini uelewe kuwa mimi namaanisha kwamba nakupenda?" Lucy akamjibu, "Cha kwanza, twende tukapime afya zetu." Jerry akamjibu, "Hilo sio tatizo, kesho tutaenda. Kingine, uende nyumbani kwetu ukanitolee mahari na kisha unipeleke kwenu." Jerry akajibu, "Sio nianze kwetu ndio twende kwenu?" "Hapana Jerry, siwezi kwenda kwenu bila kuja kwetu." "Kwa nini Lucy?" "Kwa sababu kupelekwa kwenu haitahakikisha kama unanipenda. Wengi hupelekwa kwa wazazi wa wanaume na hawafiki popote." "Haya mama, nimekuelewa. Leo ni Jumatano. Next week Ijumaa waambie wazazi wako tutaenda kwenu na mimi na wataarifu wazazi wangu." Wow! Lucy kwa furaha akasimama akamkumbatia Jerry na kumpiga busu kwenye paji la uso. Jerry akapagawa kwa muda na kusema, "Nimejihisi tofauti Lucy." "Oh, sorry Jerry, sijajielewa nimeinukaje, ni kwa sababu ya habari njema ulizonipa." Jerry akamjibu, "You deserve more than this. Bado yajayo yanafurahisha sana." "Usinipagawishe Jerry wangu, wakati ndio bado mapema." Jerry akacheka, "Ha ha ha, usipagawe, ninakupenda sana. Kama kukupenda ni kukupagawisha, basi utapagawa hadi uweweseke." Ha, Jerry, Yesu asikuache ukaja kubadilika. Basi wakaongea mambo mengi, mwisho ikawa usiku sana. Lucy akaaga na Jerry akamwambia mpeleke nyumbani. Hao wakabebana hadi nyumbani kwa kina Lucy. Walipofika nyumbani kwa Lucy na Betha, Lucy akamuita Betha dirishani. Betha kimya. Kaita mara ya pili, Betha hakuitika. Lucy akasogelea mlango, akaushika, kumbe ulikuwa wazi. Akashtuka na kuuliza kwa Betha, "Kwa nini umelala hapo kwenye kochi? Amka, na kwa nini umeacha mlango wazi? Tukiibiwa je?" Betha kutoka usingizini kwa uchovu akamjibu, "Oh, umerudi saa ngapi Lucy?" Lucy akamjibu, "Ndio nafika, vipi imekuwaje?" Betha akamjibu, "Nilikuwa naangalia Sultani, usingizi ukanipitia. Ehe, niambie ulikotoka kwema? Mbona umechelewa sana hata simu hamna kunipigia?" Lucy akamjibu, "Oh, nilipomaliza shughuli zangu mjini nikakutana na Jerry ndio kanchelewesha." Betha akamjibu, "He, ndio ushindwe kunambia? Niliogopa kukuudhi Betha." "Uniudhi? Uniudhi na nini? Huyo Jerry anakupenda wewe na sio mimi. Hata nikikukasirikia haitaleta maana yoyote." Lucy akamjibu, "Nilipata uoga maana changes ulizoonyesha asubuhi, nimeogopa labda kuna kitu." Betha akamjibu, "Hapana, nilikuwa na yangu tu. Samahani kwa kukuhisi vibaya rafiki yangu." Betha akamjibu, "Usijali. Ehe, kakupa shingapi?" Lucy akamjibu, "Hajanipa hata shilingi 100, ila nimemwambia tukapime afya zetu kwanza, akanikubalia. Hiyo ni zawadi nzuri kwangu." Betha akamjibu, "He, ina maana leo umemkubalia hadi mkaamua kwenda kupima?" "Ndiyo. Nilijua tu kwa Jerry hutapindua, unajifanyaga una misimamo, kiko wapi? Unajua nimegundua Jerry ana mapenzi ya dhati kwangu. Hata hivyo nitamwambia aende nyumbani." Kamwambia hivi ili kumpima rafiki yake Betha, kwani anajua next week wana safari ya kwenda Njombe. Betha akacheka sana. Kisha akamwambia, "Lucy, usinichekeshe mie. Mwanaume hata wiki hauna naye unataka aende nyumbani?" "Ndiyo rafiki yangu." Betha akamjibu, "Haya tutaona." Maongezi yakawa marefu. Lucy akakatisha, "Tutachelewa kesho kazini, tulale bwana." Akapanda kitandani. Betha akapata mawazo mengi sana na akawa anajiuliza, hivi Jerry atamuoa kweli au akipima atatembea naye na kumwacha?
Ngoja nione huyu Jerry, ila da, sijui kwa nini nimempenda au nimetamani tu. Mbona sijielewi? Lakini inawezekanaje Lucy hata wiki hana anazungumzia harusi wakati mimi na John tuna miezi 9 ndo kwanza simuelewi hata azungumzie habari za kuoana na mimi sina wazo la ndoa. Dunia ina mambo hii. Wacha nijilalie mimi, ya Mungu mengi. Siku ya pili walienda Angaza kama walivyoahidiana, na walipofika walipokelewa na daktari. Habari zenu wapendanao? Jerry na Lucy wakamwitikia daktari, salama dokta. Dokta akaanza kwa kuwapa ushauri kwanza na baadaye akachukua vipimo vyao. Lakini Jerry na Lucy hawakutoka hapo kwani walikuwa wanasubiri majibu. Hapo hapo dokta alipomaliza, baada ya muda majibu yakawa tayari. Dokta akawaambia, niwape majibu yenu kwa pamoja au niwape mmoja mmoja? Lucy akamjibu, tupatie tu dokta. Na wewe Jerry unasemaje? Sawa tu, tupe pamoja. Dokta akajibu, kwanza mkae mkijua ukimwi sio ugonjwa. Ikitokea umeathirika sio kwamba huo ndio mwisho wa maisha yako. Jerry akasema, ina maana mmoja wetu kaathirika? Dokta akamjibu Jerry kwa utani, punguza mcheche tokaka. Yaani wewe Jerry mwanaume unaogopa ilhali mwanamke wako katulia tu. Lucy akamjibu, dokta, tunaomba utupe majibu yetu kwanza, ushauri tushaupata mwanzoni. Dokta akajibu kwa kuwapongeza, haya, hongereni nyote kwa pamoja, muwazima, Mungu awasaidie mkawe makini na njia zenu. Jerry na Lucy kwa furaha wakakumbatiana mbele ya dokta na kupeana mabusu ya furaha. Daktari akawaambia tena, hongereni sana, akawakabidhi majibu yao, nao wakaondoka wakiwa na furaha sana. Kwa jinsi walivyokuwa na furaha, Jerry akawasha gari kwa spidi ili akamsimulie rafiki yake Morgan furaha yake. Wakiwa njiani, akachukua simu ampigie Morgan. Vile anahangaika na simu hakuona mbele kulikuwa na gari imepaki, akaigonga kwa nyuma, wakapata ajali. Baada ya muda watu wakawa wamejaa eneo la tukio kuwaokoa wapendanao. Msamaria wa kwanza akasema, Mungu ni mwema, hawana majeraha, ila inaonesha wametulia au wamezimia au wamekufa. Msamaria mwingine akasema, tuwatoe kwanza, usiseme kwa kuangalia dirishani. Milango ikabomolewa, wakawaweka nje na kuanza kuwapepea. Mapigo ya moyo yapo kwa mbali, hawa wazima. Jamani, msichukue chochote humo, ila kama kuna simu leta tupige. Bahati nzuri simu ya Morgan ikawa inaingia. Msamaria mwema akaipokea. Halo kaka, una mahusiano gani na huyu mwenye simu? Morgan akajibu, ni rafiki yangu aliyekuwa kama kakaangu. Kuna nini? Mbona nasikia kelele? Njoo haraka hapa Mbalizi, rafiki yako yupo na mwanamke wamepata ajali, ila tunashukuru hawana majeraha na mapigo ya moyo yapo, inaonyesha wamezimia. Morgan akajibu, naombeni mchukue taksi wakimbizeni Ifisi. Nakuja, nipo Iyunga hapa, nakuja sasa hivi kaka. Asante sana. Msamaria mwema akajibu sawa, na akawaambia wenzie kwamba nimeongea na huyu ndugu yake kwenye simu, kasema kwamba tuwapeleke Ifisi Hospital. Baada ya Wasamaria kuchukua taksi na kuwapakiza kwenye gari na kuwapeleka hospitali, walifikishwa moja kwa moja emergency room na madaktari wakawapokea Jerry na Lucy wakiwa hawajitambui. Huduma za haraka kuokoa maisha yao zikaendelea. Baada ya lisali moja, Jerry akazinduka na cha kwanza kuuliza alisema, Lucy wangu upo wapi? Dokta akajibu, Lucy wako yule pale, yuko salama kabisa, tulia, usiwe na wasiwasi. Jerry akamwambia dokta, siwezi kutulia hadi nimuone. Kwa bahati nzuri Lucy naye kaamka, akawa anaita Jerry tunakufa, Jerry tunakufa. Dokta akamshika Lucy na kumwambia tulia, hamfi, mpo salama. Jerry kainuka kitandani kamfuata Lucy alipo na kumkumbatia. Hatujafa Lucy wangu, Mungu anatupenda, hatuachi kwa makusudi. Jerry akainuka kitandani kamfuata Lucy na kamkumbatia akamwambia, tu wazima Lucy, Mungu anatupenda, katuacha kwa makusudi. Ila dokta, nasikia maumivu ya kichwa. Dokta akamwambia pole, utakuwa sawa, itakuwa ni kile kishindo cha gari, ila tumewapima hakuna aliye na majeraha ndani na nje. Maumivu ya mwili ni kawaida na yataisha baada ya muda mfupi. Mara Morgan anaingia na anaomba kumuona ndugu yake.
Morgan akaita, kaka, namshukuru Mungu jamani, maana gari ilivyoharibika nilikuwa naogopa kukuona nikitegemea kuwa mwili umegawanyika vipande vipande. Jerry akamjibu, Mungu kaniokoa ili nimtunze Lucy. Morgan, achana na habari za Lucy hapa, kikubwa afya yako, madaktari wanasemaje? Unaongea nini? Nilikuwa nakupigia simu kukueleza tulipofikia mimi na Lucy. He? Tutaongea baadaye, sio muhimu kwa sasa. Nimeambiwa ulikuwa na mwanamke, ni nani? Jerry akamjibu, yule pale ni Lucy, nashukuru Mungu ni mzima wa afya pia, ila presha yake ipo juu na hisi itakuwa mshtuko. Lucy, mlitoka wapi na mida ile ilikuwa mida ya kazi Jerry? Tulitoka hospitali kupima afya zetu. Ina maana Lucy kakukubalia? Mbona sielewi, nina furaha na wasiwasi. Ndiyo, kikubwa Lucy akae sawa, tukitoka tutaongea. Mara dokta akaingia akamwambia Morgan amwache mgonjwa apumzike kidogo kama saa moja, wakiwa vizuri atawaruhusu. Morgan akamjibu dokta, sawa dokta. Mara Jerry akaenda tena kitandani kwa Lucy, maana wapo bado emergency room. Kamshika mkono Lucy, kamuomba afunge macho wasali. Basi wakasali kama dakika 15. Baada ya maombi, Lucy akamwambia Jerry, hakika Mungu anatupenda sana. Tumepewa nafasi ya kuishi tena zaidi tukiwa wawili katika ulimwengu wetu. Naomba sana tufanye haraka tufunge ndoa takatifu siku ya harusi yetu. Naomba tutoe sadaka kubwa sana mpenzi wangu. Jerry akamjibu, usijali Lucy, tutawalika watoto yatima na wale wanaoishi katika mazingira magumu tusherekee nao. Nashukuru mpenzi wangu, japo mimi nilitamani chakula cha mchana tungekula na wagonjwa tena hospitali hii hii tuliopo. Wazo zuri. Hapa naomba tuje baada ya kutoka kutoa mahari nyumbani kwenu Njombe, unaonaje? Sawa mpenzi wangu. Mara Lucy akakumbuka kitu. He? Jerry, unajua niliaga ofisini kuwa nakuja hospitali kwa check up, lakini sikumuaga Betha, naomba tumpigie simu. Jerry akamjibu, sina simu hapa, labda tukitoka tumuulize Morgan. Sawa mpenzi wangu, lakini ni muhimu, naomba sana. Baada ya saa 1:30 daktari akaja kuwajulia hali Betha pamoja. Baada ya saa 1:30 daktari akaja. Baada ya saa 1:30 daktari akaja kuwajulia hali Lucy pamoja na Jerry, na wakajibu kwamba wana ahueni na wanaweza kwenda nyumbani. Dokta akajibu, ngoja tuone presha yako maana ilikuwa juu sana. Daktari akampima na akamwambia, naona sasa uko sawa, ninaweza kuwaruhusu kwenda nyumbani. Tutawapatia dawa za kutuliza maumivu, na kama ikitokea yeyote kati yenu anajisikia maumivu zaidi sehemu yoyote ya mwili, msisite kuja haraka hospitali, maana mili yenu imetingishwa sana. Jerry akamjibu dokta, asante sana dokta. Baada ya muda wakawa nje ya hospitali na tayari kwa kuondoka. Morgan akamkabidhi Lucy pochi yake na Jerry simu zake. Aisee, kuna baba mmoja alikuwepo eneo la tukio, aliweza kuwadhibiti vijana pale eneo la tukio. Vitu vyenu muhimu hivi hapa, labda shemeji uangalie pochi yako kama kuna kilichopotea. Lucy akachunguza pochi yake na vitu vyote vilivyokuwemo ndani ya pochi vilikuwa salama. Akatoa simu na kumpigia Betha. Betha akapokea akiwa na jazba. Hivi we Lucy, nimekukosea nini? Kumbe unaumwa huniambii, hadi HR ndo kanambia umekuwaje? Lucy akampa Jerry aongee na Betha maana malalamiko ya Betha yanamuumiza. Betha, kuwa mpole shemeji yangu, sisi tupo Ifisi Hospital. Lucy na mimi tulipata ajali mbaya, ila tunamshukuru Mungu wote tumetoka salama. What? How? When? Why? Pembeni ya Betha alikuwepo mlinzi na dereva. Kwa pamoja, vipi Betha, kuna usalama? Rafiki yangu jamani, sikilizeni simu hiyo, Lucy kapata ajali. Huku akilia. Mara dereva akapokea simu. Oh, samahani, unaongea na Jackson, dereva ofisini kwa kina Lucy. Umesema Lucy kapata ajali, ni wapi? Jerry akamjibu, tupo Ifisi Hospital, ila anaendelea vizuri. Bahati nzuri hana majeraha. Mungu ni mkubwa sana kaka. Oh, asante, tunakuja sasa hivi. Baada ya dereva kukata simu, akamsemesha Betha. Tulia, Lucy mzima, unalia nini? Hapana, nataka niongee. Akachukua simu na kupiga tena. Jerry akapokea. Halo Betha. Shem, naomba niongee na Lucy kama mzima kweli, nataka nisikie sauti yake. Jerry akampasia simu Lucy.
Halo Betha, namshangaa Mungu kwa alionitendea leo. Naomba usije hospitali, baada ya dakika 45 nitakuwa nyumbani. Andaa mazingira maana Morgan na Jerry watanileta. Betha akamjibu, sawa dia. Huku akiwa hana furaha kwa habari alizozipokea juu ya rafiki yake, Betha alikwenda kuomba ruhusa na mkurugenzi akampa ruhusa ili aende nyumbani, japo ilikuwa bado kama nusu saa tu kutoka kazini. Baada ya Morgan, Jerry na Lucy kufika nyumbani, Betha alisikia mlio wa gari akatoka mbio kwenda kumlaki rafiki yake. Baada ya Lucy kumwona Betha, walikumbatiana huku wote wakilia. Huku Lucy akimwambia rafiki yake, usijali rafiki yangu, mimi ni mzima. Wakaingia ndani na Betha akawakaribisha wageni na kuelekeza moja kwa moja kwenye meza ya chakula ambacho tayari Betha alikuwa amekwisha kiandaa. Baada ya kumaliza kula, wakapiga stori na Jerry akamwambia Betha kila kitu kuhusu walipofikia mahusiano yao na kumpa tarehe ya kwenda huko Njombe kutoa mahari. Betha akapokea kwa furaha habari hizo na Morgan akawa mwenye furaha mara wanaume wakaaga. Lucy akaomba apumzike kwanza. Betha akaendelea na usafi wa vyombo. Baada ya muda kupita, Lucy akaamka, akashika simu, kakutana na meseji ya M-Pesa. Imethibitishwa umepokea shilingi 300,000 za Kitanzania kutoka kwa Jeremia Mwakitalima. Mara meseji ya WhatsApp kutoka kwa Jerry ikaingia ikisema, nimekutumia hiyo mpenzi wangu kwa ajili ya matumizi ya hapo nyumbani. Lucy akajibu, asante mpenzi wangu, nashukuru. Hivi umepata picha za gari tulilokuwa nalo? Morgan kasema limeharibika vibaya mno. Jerry akamwambia, na kutumia mbili tu sio nzuri, ila kikubwa uhai mpenzi wangu, magari yanatafutwa. Mungu wangu, kumbe gari limeharibika hivi kweli? Sadaka ni muhimu sana mpenzi wangu. Kweli malkia wangu, kuna wageni hapa nyumbani, nitakucheki baadaye. Betha akaingia chumbani. Mara hii umeamka? Lucy akamjibu, ndiyo, nashukuru kwa upendo wako, sio kwa kilio kile kwenye simu. We, kifo kiogope, nilishtuka mtu nimelala naye halafu ghafla hayupo, sijui ningeishije bila wewe. Nakupenda rafiki yangu Lucy. Mara Johnny ambaye ni mpenzi wake Betha akawa anapiga simu. Betha akapokea. Hello baby. Johnny akamjibu, baby, how are you? Are you okay? Nimesikia Lucy kapata ajali mbaya sana, kuna uzima? Betha akamjibu, Mungu mkubwa, Lucy katoka mzima kama unavyomjua na uzima wake. Ongea naye. Lucy akapokea simu kutoka kwa Betha. Hello Shem darling. John akamjibu, pole shemeji yangu, nakuja hapo kwenu baada ya nusu saa. Niwaletee nini mtakula usiku huu? Lucy akamjibu, mkeo unajua anapenda makange ya samaki, tuletee tutakula hayo hayo wote, maana tumekula muda sio mrefu, na juisi pia pale Bena Wine and Spirit, mwambie akupe fruit tree tropical na grapes. John akajibu, sawa, usijali shemeji yangu, see you soon. Mara John akafika na mazagazaga kibao. Betha akaenda kumpokea na kumkaribisha ndani. Shemeji yangu Lucy, pole sana, nimeona picha kwenye mitandao za gari yenu mlokuwepo. Ipo nyanga nyanga, kweli Mungu mkubwa, mshukuru sana Mungu shem. Kweli shemeji yangu, lazima nitoe sadaka kubwa sana, nina deni kwa Mungu wangu. Kweli shemeji yangu, ehe, ulikuwa na nani na Mbalizi mlikuwa mnafanya nini? Ni story ndefu shemeji yangu, ila ngoja tu nikusimulie. Akamsimulia mwanzo mwisho kuhusu safari yake na Jerry. We, Jerry ndio bwana anataka kukuoa? Shemeji, umepata mume pale. Namjua sana yule kaka. Ana kampuni yake moja inaitwa Mwakitalima J. Anajihusisha na biashara nyingi ikiwemo maduka makubwa ya sonara na ana nyumba zake kule Uhindini, huwa anazipangisha kwa wageni wanaotoka nje ya nchi kuja kupumzika. Ni apartments za ukweli, wanalipa kwa dola. Halafu nasikia hadi Dar es Salaam kule Posta ana apartments za maana zaidi. Sijawahi kusikia ana mwanamke zaidi ya dada mmoja alikuwa anaitwa Mariamu. Mshua alichukuliwa na wazungu. Betha akasema, he baby, mbona unamjua sana huyo kaka, imekuwaje? John akamjibu, yule kaka namfahamu sana. Mzee wangu gari zake tatu huwa zinatumika na kampuni yake kutoa wateja airport hadi Uhindini, na hata wateja wake wakiwa hapa wanaohitaji usafiri huwa mara nyingi anawasiliana na mzee.
Lucy akamjibu, he, afadhali shemeji umenitoa wasiwasi, maana niliogopa kidogo mkaka kama Jerry awe hana mtu si rahisi. John akamjibu, kuwa na amani, achana na mawazo finyu, tatizo lenu wanawake mkipendwa mnazingua sana. Lucy akamjibu, hapana shemeji, ni maelewano tu, yakiwa tofauti ndio matatizo huwa yanatokea, na wanawake wengine wamejawa na tamaa. John akamjibu, ni kweli shemeji yangu. Betha akasema, at least Mungu kamuona rafiki yangu alikuwa hataki kabisa habari za wanaume, Mungu kamletea mwanaume wa kufanana naye. Mara John akaaga na kuwahusia wawe makini endapo siku Lucy hali yake ikibadilika wasisite kutoa taarifa. Betha akamgeukia Lucy na kumwambia, hongera Lucy, mimi nitasimamia mambo ya send off na kitchen party. Wakacheka kwa pamoja. Lucy akamjibu, Mungu atusimamie kwa kweli. Lucy aliwataarifu nyumbani kwao juu ya ujio wa wageni. Mama yake na baba yake walifurahi sana. Wakapiga simu kwa wajomba zake Lucy kuwa tuna ugeni, tukutane nyumbani kesho kutwa. Wajomba wanahamaki, mbona ghafla na haraka hivyo, huyu binti yetu katupa siku mbili za maandalizi na kuwaje? Uzuri wake familia ya Lucy upande wa mama yake wengi wanaishi Njombe mjini. Hivyo basi kikao kidogo kikaitishwa. Wajomba zake Lucy watatu, mama zake wakubwa na wadogo. Kilikuwa kikao cha watu kama 10 hivi. Baba Lucy: karibuni shemeji zangu wote. Baba yake Lucy akawakaribisha wageni wote na akamuomba shemeji yake ambaye ni kaka yake mkubwa na mke wake awaongozee shughuli nzima. Mjomba wake na Lucy akaanza kwa kusema, jamani, jana jioni dada yangu Mama Lucy alinipigia simu kuwa binti yetu huko alipoenda kutafuta maisha kapata mwenzake, na bahati nzuri huyo kijana amekuwa mwema kwake, amemchagua awe mke wa maisha yake. Akamwomba Lucy amlete nyumbani aje apate baraka za wazazi wa Lucy na kibali cha kuanza naye maisha. Wote walipiga makofi na kumshukuru Mungu na kumsifu Lucy kwa heshima aliyowapa. Sasa taarifa zinasema wageni watafika hapa nyumbani kesho. Wote wakasema, ha, mbona ghafla na haraka hivyo? Ndiyo maana tumewaita hapa tuone nini tutafanya. Kama hatupo tayari ni vizuri tukaomba watupe muda, maana wageni wakija nyumbani ni lazima wale, wanywe. Je, watakula nini? Hatujaandaa. Mama mdogo wa Lucy akaingilia, naomba niongee. Ongea dada, karibu. Jamani, kwanza nina furaha kubwa mno, maana hili ni jambo la heri. Hao wageni tusiwaogope, kwani ninavyojua mimi ugeni wa kuja kutoa posa au mahari huwa hauwi mkubwa. Idadi ikiwa kubwa sana itakuwa 10 hadi 20. Lakini kwa kuwa hao wanatoka mbali, sidhani kama watakuja wengi hivyo. Mimi nashauri hapa hapa tujiangalie mifukoni mwetu, tuwasapoti watoto wetu, maana shemeji na dada peke yao hawataweza. Nikianza na mimi hapa nitatoa 150,000 mara tu tukimaliza kikao. Wote wakapiga makofi, lakini minong'ono ya chini chini ikaendelea. Mjomba wake na Lucy akaendelea, asante sana dada, umeongea vizuri sana. Na wengine mbona mnaongea chini chini? Simameni, sisi ni ndugu, hakuna kumuonea haya hapa. Ehe, dada mkubwa unasemaje? Mimi mwenzenu nina raha, Lucy wa jina wangu ananipa heshima. Natoa 200,000, tukimaliza kikao nitaelekea sokoni kununua vitu vya kupika. Asante Mungu, huku akicheza. Wote wakashangilia kwa makofi. Mara mjomba wake mdogo na Lucy akasimama akasema, hizo 350,000 zinatosha sana. Mimi nitaleta mbuzi mmoja achinjwe, hamna kusubiri. Kuambia wasogeze muda mbele haina haja. Vijana wa leo hawakawii kuahirisha misukosuko ikianza mapema hivi, waje tu hiyo kesho. Mara simu ya Mama Lucy ikaita, akaomba apokee nje. Oh, ni Lucy. Halo mwanangu.
Shikamoo mama. Kina anko anasemaje? Maana huku mwenzangu ana shauku ya kujua, hadi saa hizi sijampa jibu lolote.
Mama Lucy akamjibu, una bahati mwanangu, wamefurahi sana, mwambie mje tu kesho, sisi tupo, maana hapa tupo kwenye kikao cha namna ya kupokea ugeni wenu. Lucy akamjibu,
Mama, hata mjomba mkubwa hajaleta utata. Kweli Mungu ananipenda.
Mama Lucy akamjibu, jana alinitisha ila kwa leo atakubali tu, yeye ndio anaongoza kikao. Jiandaeni mje tu.
Sawa mama, vile vitu ulivyoniambia jana si tunaweza vileta kwa mfumo wa pesa? Maana anasema atatoa posa na mahari, kasisitiza.
Vyovyote sawa mwanangu, baadaye tutaongea. Kwa heri. Mama Lucy akarudi kwenye kikao, na alipofika wote wakamwambia kwamba wamekubaliana ugeni uje kesho. Si ulisema wanaweza toa posa na mahari? Mama Lucy akajibu, ndiyo, na nilikuwa naongea naye hapa kwenye simu, kasema hawatabeba vitu, watakuja na pesa. Hivyo basi kaka, mtapanga vitu vyote gharama zake ili kesho isiwe mchakato mkubwa sana. Mjomba wake na Lucy akajibu, sawa dada, mimi nitamwambia mama Janeti aje alale hapa asaidie kufanya usafi na kuandaa mazingira. Atakuja na kuku watano watatosha na kreti 2 za soda na moja ya bia. Ehe, shemeji, una lolote la kuongeza? Baba yake Lucy akasema, mmemaliza yote na washukuru sana. Haya shemeji, tufunge kwa sala. Mama mkubwa, tufungie kwa sala. Baada ya kufunga kwa sala, kikao kikaisha na watu wakatawanyika. Baba Lucy akamgeukia mke wake na kumwambia, mke wangu, ulikuwa na wasiwasi tu, hamna linaloshindikana. Palipo na umoja, ndugu zako wana umoja sana, lakini sasa kesho shangazi zake Lucy wanatakiwa kuwepo Makambako, sio mbali, tutawataarifu. Mara simu zikapigwa na shangazi zake wawili wakakubali kuwepo kesho. Nyumbani kwa Betha na Lucy akasikia watu wakibisha hodi. Mlango ukafunguliwa, ni meneja na mhasibu wa kazini kwa Lucy na Betha. Betha akawapokea, karibuni, mmetu surprise. Meneja akawajibu, tumeona huu muda wa mapumziko tuje tumuone Lucy, maana mkurugenzi ana wasiwasi baada ya kuona zile picha za gari. Betha akajibu, kwa kweli zile picha zinatisha, ila Mungu kamuokoa Lucy. Naomba mtoe huko ndani Lucy tumuone. Mara Lucy naye katoka chumbani. Meneja akamsalimia, ehe Lucy, pole sana kwa yote Lucy. Asante bosi wangu, Mungu ananipenda sana. Kweli mimi mwenyewe saa hizi ndio naamini kuwa umetoka mzima, zile picha zilizotapakaa sio kabisa. Betha akawakaribisha chai meneja pamoja na mhasibu. Wakaendelea kunywa chai huku wakiendelea kupiga stori. Ehe Lucy, zimetapakaa, yule tajiri Jerry anataka kukuoa, ya kweli hayo? Lucy kwa aibu, ndiyo, hataki kuchelewa kwa kuwa mkurugenzi aliongea na Betha nipumzike siku 7. Nikaona huo ndio muda mzuri kutumia, kesho tunaenda Njombe. Hongera sana mdogo wangu. Kweli hata hivyo jamaa kapata mke. Lucy mdogo wangu, umejitunza sana. Sijawahi kukusikia uko na mwanaume. Mhasibu akamgeukia Lucy na kumwambia, hongera Lucy, ila ulinikataa mimi. Meneja akamwambia, wewe ungeoa kweli au ulikuwa unataka kupita tu? Kwa pamoja wakacheka. Mhasibu, maofisini hawaruhusu mahusiano, nisingeweza, na hata hivyo wewe ni kama kaka yangu bwana. Betha akamjibu, he Lucy, una siri, hukuwahi nigusia kama mhasibu alikutaka. Lucy akamjibu rafiki yake, ilikuwa hamna haja kwa sababu sikumkubalia. Meneja akamgeukia Lucy na kumwambia, tumeongea sana. Kama ofisi imetoa shilingi 200,000 kama pole kwa ajali ulioipata. Mungu wetu azidi kuimarisha afya yako na nikutakie kila laheri safari yako ya kesho. Bila shaka mkurugenzi atafurahi sana kusikia habari hii. Lucy akajibu, oh, what can I say? Nothing but thank you so much. Naomba mnifikishie salamu zangu kwa mkurugenzi. Wakajibu, usijali, zimefika, muwe na siku njema. Betha, nawe utasafiri? Meneja akauliza. Ndiyo, niliambiwa kazini nije Jumatatu. Meneja akamjibu, oh, kila laheri, msafiri salama. Hao wakaondoka. Betha akamgeukia Lucy na kumwambia, Lucy, unapendwa na watu, Mungu akupe hicho kibali cha kukubalika milele. Lucy akamjibu, asante Betha, Mungu ana makusudi na wanadamu wake, kikubwa unyenyekevu tu. Tukitoka huko nitamsumbua John sana akuoe, sio mnakaa uchumba mrefu kama mnafanya research ya ukimwi, huku akicheka. Betha akamjibu, na kweli uchumba mrefu, ila nimeamini Mungu ana mipango yake bwana. Mimi nimeanza kuwa na John, wewe hata hufikirii mapenzi. Leo wewe unaolewa, mimi bado na uchumba wetu sugu. Lucy akamjibu, wakati wa Bwana ni sahihi zaidi Betha.
Mara simu ikawa inaita. Lucy kutazama kioo cha simu chake akaona jina la Jerry.
Halo mpenzi wa moyo wangu, unaendeleaje?
Lucy akamjibu, si jambo. Na wewe je?
Mimi niko poa, niko na Morgan. Kanileta hapa bima kufuatilia malipo ya gari yetu tupate gari mpya.
Lucy akamjibu, mtaipata leo kweli au baada ya miezi huko? Jerry akacheka.
Utaona, subiri kwanza. Ehe. Niambie, mama anasemaje kuhusu sisi? Umeongea naye leo?
Lucy akamjibu, mama kasema kule ni kicheko tu. Kwa hiyo sisi kesho tutaondokaje? Jerry akamjibu,
mimi, wewe, Morgan na Betha tutaondoka na gari ndogo Range Rover. Halafu mzee Mwakitalima na ndugu zake watabebana kwenye Costa. Safari itaanza alfajiri ili kesho kufikia saa 5 tuwe Njombe.
Sawa, sisi tunaandaa nguo hapa.
Unaandaa nguo gani? Hapa namtuma dereva aje akuchukue, twende mjini tukachague nguo nzuri sana. Utakuja na Betha mchague.
Wow, Jerry wangu, asante, wacha nikaoge. Jerry akamjibu sawa. Mara Lucy akamwita Betha nje anakoosha vyombo. Betha, malizia hapo haraka njoo. Betha akamjibu, kuna nini tena? We maliza, naenda kuoga kwanza. Sawa. Mara wote wapo chumbani. Betha, tunaenda mjini. We si ushaoga? Pendeza, tunaenda kuchagua nguo za kesho. Betha akamjibu, wow, asante Lucy, jamani shemeji ana moyo wa utoaji. Nitawachagulia nguo nzuri za kufanana na Jerry wako. Lucy akamjibu, asante my dear. Mara akasikia mlio wa honi ya taksi nje. Wakatoka. Betha, mambo kaka, he, umepakumbuka hapa? Dereva taksi akamjibu, huwa sisahau mteja wangu, nikimpeleka mara moja tu. Betha akajibu, sawa. Lucy, he, kumbe unamjua? Ndiyo, alikuja siku zile kunichukua. Ha, hebu tuyaache, mwambie Jerry tushatoka nyumbani. Lucy akamjibu, haina haja, dereva atatupeleka alipo. Kuwa mpole bwana, mbona una haraka hivyo? Betha akamjibu, sawa. Baada ya dereva taksi kumpeleka mpaka kwa Jerry, Jerry akawapokea. Wow, mpenzi wangu, karibu malkia wa moyo wangu. Asante Jerry, tumefika. Karibu Betha, kuwa huru. Haya, mimi nawasikiliza, hebu tuingie hapa. Wote wakaingia wakachagua nguo. Bahati nzuri wakapata nguo zao nzuri kabisa. Jerry kapata ya kufanana na Lucy na Betha akachagua ya kumfaa. Wanashauriana Lucy abebe nguo za wazazi wake na wadogo zake wawili waliopo nyumbani. Baada ya kumaliza manunuzi, wakarudi nyumbani kujiandaa kwa ajili ya safari. Wote wakiwa wenye furaha na shauku ya kufika Njombe, mara simu ikaita. Lucy kutazama ni Jerry. Halo, kumesha kucha?
Ndiyo, kumekucha, saa 9:30. Jiandaeni, tunafika hapo baada ya nusu saa. Na wazee washaamka wanajiandaa, maana baba kanipigia simu niamke.
Sawa mpenzi wangu, namwamsha Betha tuanze kujiandaa. Betha akaamka na kusema, he, safari imekwiva. Kwa uchovu, masaa yamekimbia hata sijalala. Haya, nenda kaoge kwanza, ukitoka naingia mimi. Baada ya muda wote wameshamaliza kuoga, mara mlango unagongwa. Oh, kina Jerry hao. Akakimbia kwenda kufungua mlango. Karibu Jerry, huku akimkumbatia kwa furaha. Nina shauku ya kuwaona wazazi wako mpenzi wangu. Jerry akajibu, hata mimi pia my love. Betha, fanya utoke na mizigo twende. Betha akiwa bize na simu kama kuna mtu anamwelekeza jambo la muhimu. Betha, nani unachati naye mapema yote hii hadi hunisikii ninavyokuita? Samahani dia, namuaga John, si unajua kuaga muhimu. Lucy akaenda akachukua mabegi na kutoka nayo. Haya, natangulia kwenye gari, malizana naye haraka basi tuondoke. Sawa, nakuja. Mara wakaingia kwenye gari, baadaye wakawa wapo kwenye gari na wakawa wanasalimiana na Morgan. Kwa matani anamwambia Betha, itabidi na sisi tuunge undugu. Unaonaje mrembo Betha? Betha kwa aibu akamjibu, umewaiwa, kuna mtu ninaye tayari. Morgan akamwambia, kwa nini hujaja naye sasa tumjue? Au unataka aibiwe? Jerry akamwambia, kweli Morgan, sasa na wewe uoe, uache kukurukaruka brother. Nitamuoa nani? Warembo wote wameshachukuliwa. Jerry akamwambia, upendapo pigania, ila sio kwa malkia wangu. Wakacheka sana. Morgan akamjibu, unaona ulivyo mtata wewe na wengine ndio walivyo. Jamani, nyie watu msinifurahishe. Hivi baby, wazee wapo wapi? Mbona siwaoni? Na ulisema tutaongozana nao.
Wapo nyuma yetu, usijali, ngoja nipige simu. Mara baba Jerry akapokea simu.
Hello my son, mmeshaanza kuondoka huko?
Jerry akamjibu, ndiyo baba, nyie mpo wapi?
Tulipita Sheli kuweka mafuta.
Basi tutakutana mbele ya safari, tutawasiliana baba. Safari ikaanza kuelekea Njombe. Njiani stori ziliendelea za hapa na pale. Mara wakafika mlima wa nyoka. Lucy akamwambia Jerry, baby, angalia kwenye side mirror, mbona kama kuna gari inatufukuzia sisi? Kwa nini umehisi inatufuata sisi? Nimeanza kuiona tangu Uyole, tukipunguza mwendo na wao wanapunguza. Morgan akamjibu, shemeji yangu, take a breath. Hakuna mtu mbaya wa kutufuatilia. Unajua mzee Mwakitalima ana bodyguards, kwa hiyo huenda ni gari vijana wa mzee. Au unasemaje Jerry? Saizi ni saa 10:15, kunaelekea kukucha, kwani ni nani anajua safari yetu? Au tangu lini mtu anifuatilie? Morgan akamjibu, ndiyo hapo, hebu tuachane na fikra mbovu. Betha yeye yupo kimya. Lucy anamuuliza, my dear, mbona umepoa sana? Betha akajibu, nina usingizi na hapa napata wasiwasi pia. Hawa wanaotufuatilia, what if ni watu wabaya? Tutafanyeje? Jerry akasema, hebu ngoja nimpigie mzee nimuulize.
Halo Jerry, unasemaje mwanangu?
Jerry akamjibu, nahisi kuna gari linatufuata nyuma na mashaka nalo. Baba yake akamwambia,
Oh, nipo nyuma, tumeliona lilianza kuwafuatilia tangu Ilomba. Usijali, bodyguards wangu wapo na gari aina ya V8. Mmeliona? Wanawafuatilia hao watu, wapo nyuma yao. Msijali wala msipaniki.
Sawa baba, I hope sio watu wabaya, labda wana safari zao. Baba yake akamjibu,
ni kweli, lakini ulinzi ni muhimu.
Jerry akamjibu, asante baba. Mara gari likawapita kwa kasi. Baada ya gari kupita, wote wakapumua kwa nguvu, wasiwasi ukawa umewaishia. Kumbe hawana shida na sisi. Lucy akajibu, mimi bado nina wasiwasi, sijui kwa nini. Jerry akamwambia, usijali mama, tupo wanaume wawili hapa nyuma. Tazama, kuna gari linalokuja na hisi ndio la bodyguards wa baba. Morgan akasema, ni sahihi, na Jerry kuwa makini, hebu wote muwe mmejifunga mikanda vizuri. Jerry akajibu, tupo makini, na Betha hapo mbele kajifunga mkanda kweli. Nimefunga shem, kuwa na amani. Nalala mie, hamna kitu kibaya. Betha yupo bize na simu yake tu. Lucy anasali moyoni. Mara baada ya muda wakawa wamefika Igawa. Wakakutana na gari ile ile iliyowapita kwa kasi ikiwa imepaki kati kati ya barabara kugeukia kuelekea mashariki. Je, ni kina nani hao wanaowafuatilia Jerry pamoja na Lucy, na ni nani aliwapa taarifa za kwamba Lucy na Jerry wanasafiri? Endelea kufuatilia hadithi hii tamu na ya kusisimua. Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.